Wasiojali watu. Maana Biblia inasema wako wachungaji wa aina tatu. Wako wachungaji wa mishahara, hawahurumii uhai wa kondoo. Yeye anachojua tu nitahubiri somo fulani, baada ya hapo tarehe 30 ikifika na mshahara wangu, ni kazi ya ajira. Huo tunaita ni utumishi kama kazi ya ajira, ni sawa na ajira zingine. Ni sawa na ajira zingine. Kwa hiyo wewe uje kanisani, shauri yako. Uje umelewa ni wewe, uje umevuta bangi ni wewe, uje umezini ni wewe, uje umejaa umbea ni wewe, uje na uchawi ni wewe. Anachojua yeye, nimekabidhiwa kuchunga kundi na mwisho wa mwezi na mshahara. Na ina maana kama nimeajiriwa lazima niyatimize mapenzi ya bosi aliyeniajiri. Mapenzi ya bosi ni nini? Kanisa liongezeke, liwe na watu wengi, watoe sadaka ili tunachokulipa kipatikane. Hayo ndio mapenzi ya aliyekuajiri. Ndio maana Biblia inasema nyinyi ni wachungaji wa mshahara, hamuhurumii kundi la Mungu. Kuna hilo. Lakini kundi la pili hawajaajiriwa, wamejiita wenyewe. Wamejiita. Hawa tunasema wana roho kama ile ya Elima mchawi, ambayo alipona mambo aliyotenda kina Paulo, wakapata mazawadi mengi, watu wakawatunza, wakapata wivu, wakasema na sisi.